Haya, uzeni sera lakini sio sura, ndio ujumbe wake Rais Ruto huko maeneo ya Kisii, Nyamira. Viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamezidi kuwashambulia wenzao katika upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kile walichokitaja kama kumkosea rais heshima hadharani. Steve Keter anaarifu zaidi.
Mze lugha ya Ukenya.
Wakizungumza katika majukwaa mbalimbali wikendi iliyopita, wandani wa Rais Ruto waliwashambulia wenzao katika upinzani wakiwakosoa kwa kumkosea heshima rais hadharani wakati wa ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho siku chache zilizopita.
Nakuja huu sijui nini, wewe ulifanya hii na ile. Sikia nikwambie, sio William Ruto alikufukuza kwa kazi, ni tabia yako mbaya ndio ilikufukuza kwa kazi.
We've had several presidents who have been there. And during their time, like the former president, where the current president was a deputy president, at any given time, he never took to the podium and undressed the president from the power and the value of that office.
Kama wewe una shida na hukukuwa na shida na rais, wewe ulikuwa na shida na Kenya. Na sisi kama wawakilishi wa Kenya katika bunge la kitaifa tukaona tabia yako ni mbaya, haifai katika uongozi, na tukaweka mswada kule bunge, sisi tukakutimua, tukakurudisha wapi? Nyumbani.
Aidha, walimlaumu naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua kwa kile walichokitaja kama kujitafutia umaarufu miongoni mwa Wakenya kwa kujipangia machafuko ya kisiasa.
Na hawa viongozi ambaye wanaleta mambo ya uchochezi, sasa mnaenda kwa constituent ya Kimani Ichung'wah, hamuendi huko kuambia wananchi tufanye empowerment, hamuendi huko kuambia wananchi tunataka shule ijengwe. Mnaenda ati mnatangaza mkutano kubwa, na mbele yenu mumetuma watu kuharibu mali ya watu.
And we are asking you, Kipchumba Murkomen and Ministry of Interior, the earlier you start cracking the whip on the nonsense and the incitement that we are seeing from Rigathi Gachagua, the better for our country.
Viongozi wa upinzani kwa upande wao wamewalaumu viongozi serikalini hasa wakuu wa usalama wakiongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen na katibu katika wizara hiyo Raymond Omollo, wakidai walifahamu fika yalivyotokea machafuko hayo.
Wacha fujo, wacha kutuma polisi, wacha kutumia tear gas. Kuja ukutane na Riggy G kwa debe next year.
Jana wametupiga tear gas kule Kikuyu, wametupiga marisasi na tumesema liwe liwalo, lazima tuje Kajiado leo.
Na kupiga viongozi wa upinzani na kusumbua mikutano yetu, hiyo sio njia ya kuongoza kwa sifa. Kenya inataka mabadiliko na tuko tayari kubadilisha nchi yetu ya Kenya.
Steve Keter, NTV Adhuhuri.